Love ikapungua manze, na the sad story is that nilimpata kwamba amecheat na beshte yangu.
Hey, bro, are you for real?
Ilikuwa mbaya bro, ilikuwa mbaya sana manze.
Huh. Leo wana nguvu wana habari tunataka zinafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia niko hapa kabisa Jomo Kenyatta International Airport. Ukiangalia kabisa ni Jomo Kenyatta International Airport kabisa. Na kwa kweli mimi ukiniona hapa jua kabisa kuna mambo ambayo yanaendelea. Na mimi kwa kweli sichezi na kazi, unanielewa? So kuna jamaa fulani mmoja ambaye anaitwa Mustafa. Mustafa mwenyewe anatoka Marekani. Mustafa kanambia kwa kweli kuna vitu vingi sana vimehappen na Mustafa ni mtu ambaye tumejua naye kitambo kidogo, maana daktari ashaimfanyiaga kazi na kazi yenyewe aliipenda sana, ila hakuwa anataka sana mambo haya tuweke kwenye social media, lakini mwenyewe akakuja akasema ah, mbona fresh tu, hii ni mambo ya kawaida bwana, na yeye mwenyewe angehitaji kuhamasisha watu kuwa hii kitu inawezekana na kila kitu ukihitaji unapata. So kwa kweli mimi nitasubiri subiri tuone vile itakuwa because muda ndio huu, na kwa kweli yeye ananijua kiundani na vile anavyonijua kiundani mambo yanakuwa mzuri mzuri kabisa, mambo inakuwa ni fresh baliza, unanielewa? So tuweze kumsubiri subiri because unajua pia mimi furaha yangu ni kuona kabisa kila mtu amesaidika, kila mtu amepata kile kitu ambacho anahitaji, na yeye mwenyewe anasema mpenzi wake ako wapi? Mpenzi wake yuko, lakini mambo sio mambo, mambo ni sege mnege, unanielewa? So for now what I'll say bye bye till next time, tukisubiri subiri tuone vile mambo itakuwa, because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mambo iko fresh barida. Hello, mambo vipi? Sasa nikiangalia kabisa yeye ameniambia amefika, na ndivyo namsubiri subiri because lazima nimuone akija kabisa because hata naona watu wengine wanaendelea kukuja kabisa, so nasubiri kabisa nimuone amefika ama inakuwaje, because alikuwa I think ndio yule, because alikuwa anashanitumia nguo. Hey! Mustafa anaitwa Mustafa Mustafa mwenyewe. Mambo ni yelele kabisa, mambo ni muyelele kabisa, mambo inakuwa musuli kabisa because unajua mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu iko fresh barida, na furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amepata. Ni kama ananijua ni kama ananijua mazee. Mustafa ni aje?
Ah, Lamo. Ni aje sana?
Nimekufananisha ama ni wewe?
Niko fiti mazee. Ni mimi bro.
Songe songe kidogo nikusaidie.
Ah, naweza nisaidia kiasi hapo.
Uko aje my guy?
Niko salama kabisa mazee.
Ehe.
Nimeshukuru sana kufika vizuri. Nimefika salama. Flight imekuwa fiti. Jet lag tu ndo nasikia kiasi mazee.
Pole mazee, ni hali ya maisha mazee. Na ndio hivyo bro. Unajua maisha ni kupambana, si ndio?
Maisha mazee.
Mustafa. Mazee, kwa picha unakaa mdogo zaidi mazee, kumbe umekula vizuri bana.
Unajua kule mazee tunakula mabaga. Vitu ni yani fati fati sana. Ndio maana unaona mwili si venye uliona last time.
The problem is nilikuwa kwa picha, lakini kwa picha unakaa mdogo ama ulinitumia picha ambazo zile za kitambo kwa lakini si pia, lakini pia ulinitumia picha ukiwa umevaa hizi nguo ukisema ndio hivyo sasa nimetoka.
Ah, zile za kitambo sasa.
Ama ni picha ulipigwa vibaya?
Ah, iko tu salama mazee. Venye nilikuwa nimetoka huko, nilikuwa nataka tu keep it simple. Unajua mtaa pia ukiingia lazima tu urudi back into.
What I mean yani, of course yani ni kwa picha unakaa mdogo man kwa
So unajua picha naye haiwezi toa mwili yako venye iko. Ukiniona venye saa hizi niko kwa ground yenyewe ni
Nikuulize wewe ukiniona kwa TV unaniona mimi nakaa mdogo ama the same tu?
unakaga mdogo.
Wala.
Unakaga mdogo. Kuna venye kamera inakupunguzia mamiaka mazee.
So, ai jamani, huyu jamaa anataka kusema mimi ni mzee. Anyway, it's fine. So bro, nimefurahi sana kukuona na kwa kweli Mustafa uliniambia kwanza daktari kwanza ile kazi yako ya kwanza alikufanyia ile ya shamba na ulipata shamba. Na by the way, mbona first time uliniambia ati mambo yako yasiwekwe kwa kamera?
Ah, unajua mambo ya social media saa zingine inaweza kuwa ni ngumu. Hiyo exposure si vizuri saa zingine, but katika hii hali yenye imenipata, imeanzia imebidi tu at least nikuje up front nielezee venye kuko.
Because the first time bazee daktari alikusaidia shamba yako ikarudi, because unajua yule mama alikuwa amekunyima title kabisa, asema ati akupe title kabisa.
Huyu mama alikuwa ameniletea kisirani na ilikuwa very hard for me to get back my property. Na unajua land manze it's an asset.
Yeah, sure. Maze.
So venye nilipata information about daktari, I just needed to trust na nielezee vitu, nimuelezee vizuri shida napitia ndio niweze kupata those things back.
Vitu zako. Na by the way alikusaidia ukiwa mbali and that was the best thing. Na at first uko una trust kwa nini?
Sikuwa na trust cause unajua hizi vitu pia saa zingine unaweza kuwa tuna doubts.
Anyway, it's life, it's life na ni kawaida sana bro, si ndio?
It's life. Yeah, it's life manze.
Anyway, so bro, ningetamani sana waambie watu unaitwa nani, unatoka sehemu gani na ni kitu gani ambacho labda kimefanya tumekutana.
Yeah.
Naam, mi ni Mustafa, natoka Nairobi. Na tumepatana ndio nikuelezee shida ambayo kwamba imekuwa ikinipata.
Okay, so for now tunavyozungumza umekuja na flight, umetoka wapi? That's what I mean, my brother.
Oh, nimetoka US, nilikuwa Atlanta na nimekuja huku hivi majorly because of the relationship issues.
We, mapenzi jamani yasumbua watu huko nje.
Manzee, nakwambia hawa kina dada saa zingine unaweza kuwa unafanya vitu kwa moyo wako mzuri, lakini yeye ako na nia zake.
Okay, sorry bro, kukatisha kidogo. Na mbona sijaona family, sijaona mtu yote ambaye umekuja peke yako ghafla nini nini? Mbona hujaitisha hata family ya kuja angalau wakulaki bro?
Unaelewa sasa, hii hali ambayo kwamba ilikuwa imenipata ilikuwa sort of like a personal issue na nilikuwa nataka tu ku keep it out of family matters first of all, nijaribu kuisolve. Nikiweza kuisolve kivyangu bila kuhitaji ya familia, ndio maana hata nimekuja hivyo abrupt. Siku hata nimewaelezea nakuja ama kitu yote kama hiyo. Yeah.
Anyway, so hebu nieleze kiundani bro. We Mustafa, sasa niambie ni kitu gani ambacho labda kimekuleta, because you've said already ni family, not family issue, relationship issues.
Relationship, nimekuja kwa ajili ya dada fulani, nimekuwa tukidate na yeye kidogo, na unajua hizi mambo na long distance relationship hakunaga ukweli ile ya halali sana.
Yeah.
So huu mdada nimekuwa nikimfanyia kila kitu yoyote mwanaume unaweza fanya, kumnunulia gifts, kumtreat, kumpatia masurprises, nilimnunulia hadi nyumba, unaona. So hizi vitu zote katika ile harakati ya kufanya ma investigations zangu kwa sababu nikiwa kule kuna kuwaga tu na roho fulani inaniambia manzee, huyu msichana yuko kweli kwangu, unaona. So venye nilikuja kufanya investigations zangu, kuna tracker nilikuwa nimeweka kwa simu yake ya kuangalia messages zake za WhatsApp. So kuna information ilikuja kwangu, kuna boyfriend ako naye pale Kenya, hapa Kenya, lakini mimi sijakuja kuharibu hiyo relationship yao. Mimi nataka tu zile vitu zangu ambazo kwamba nilikuwa nimempatia ndiye anirudishie back. That's it.
So that's the only thing you want right now.
Yeah, that's the only thing I
So nikuulize mlipatanaje, nini nini, na maybe have you ever been in another relationship mpaka, because unajua mzee, yani mtu kuamua sasa angalau just imagine mnunulia gari labda inamaanisha uje kwa broken ama ni nini bro, mbona sielewi.
Wajua, for us men it's easy to love again. Kidogo tunakuwaga na ile moyo wa kusahau, unaona. Nilikuwa nimekuwa na relationship before nipatane na huyu msichana, na the relationship I had was with a certain lady. Tulikuwa tumeanza kugroove while in uni, na hata tulibarikiwa tukapata mtoto.
We?
Yeah, so naweza sema ni kama yani sasa yule msichana venye tulikuwa tumependana naye, vitu zikakuja zikakuwa vibaya kabisa. Yani yeye pia ile wakati manzee, wajua vile corona ilikuwa imeingia hiyo time, kabla sasa venye niangalie shughuli zangu za kutoka Kenya niingie US. So at that time manzee, vitu zilikuwa mbaya manzee, na unajua mdada pia tena akiwa na mtoto tena ile mapenzi inakuwa ina shift kidogo kwa mtoto. So mimi nilikuwa nahangaika huku na huku na kule, love ikapungua manzee, na the sad story is that nilimpata kwamba amecheat na beshte yangu.
Hey, bro, are you for real?
Ilikuwa mbaya bro, ilikuwa mbaya sana manzee.
Yeah. So after kucheat na boyfriend wako, what happened bro? Yani best friend wako.
Venye alicheat na best friend wangu manzee, wajua ile harakati ya kutaka kujua ukweli, nilimconfront na vitu zikaturn out kuwa violent kidogo, si ati nilikuwa nimepiga ama nini, but ile harakati ya kuvunja vitu kwa nyumba nini na nini, ilileta hasara kubwa sana kwangu by the way, emotionally, financially, cause vitu kama TV zote zilivunjika pale, gas alivunja, yani karibu kidogo majirani hata majirani walikuwa wametoka pale nje, yani tu kutu separate, unaelewa. So when it came to making that decision ya kuachana, ilikuwa very hard cause nilikuwa na mtoto wangu pale tayari bro. So ilikuwa imeniuma sana, lakini ilikuwa imebidi kabisa, manake mimi msichana kicheat, hey, sikuonagi yani kama ni vizuri yani kuendelea hiyo relationship.
Na in short alicheat na your best friend.
Na tena alicheat na my best friend, unaona.
So okay, so do you communicate with your best friend maybe?
My best friend venye ilikuwa hivyo hiyo harakati mazee, tuliacha kucommunicate kabisa.
Okay, so maybe do you give a child support maybe or something?
Yeah, mtoto wangu huwa na make sure amepata kila kitu anahitaji. Hata kama angalau ni kidogo, unajua mahitaji pia ni nyingi.
Yes, unajua watu wanasemaga mtu akiwa Marekani ako na pesa mingi.
Ah, hapana bro, inakuwa
Ajui mazee, yani zile vitu ambazo changamoto. Unajua mimi nimekuwa na watu wengi sana ambao wako Marekani, tumedeal nao, nimeongea nao na ni kwa kweli watu wengi sana kuna zile changamoto ambazo wanapitia. So wewe pia ni mmoja wao ambao umepitia zile changamoto, si ndio?
Changamoto kweli kule ziko nyingi, ndio maana nakwambia katika ile harakati ya kujaribu kusupport mtoto wangu huwa najaribu kubalance hapa na pale, wazazi yeah, hizo zote huwa na put into consideration, but I've always been there for my kid.
Kubalance hapa na pale, uinvest nini nini, wazazi nini.
I really love my child. Yeah, ni vile tu sasa mamake naye pia relationship kidogo ilikuwa imesambaratika pale katika hiyo cheating allegations now.
So in short, yani the only thing ni communication, mna communicate kwa sababu ya mtoto, mnaambia hivi hivi mtoto apate vile ni nini.
Tumekuwa tu kama co-parents, hatuna uhasama wowote. Mi naongeaga naye vizuri na ile yalinda mtoto wangu, so lazima ni be part of her life, lakini si kwa mahusiano.
Okay, so nikuulize, labda huwa sometimes unaonaga mtoto nini nini?
Yeah, huwa tume video call, nasalimia mtoto hapa na pale once in a while and venye nimekuwa nikikuja Kenya huwa nawatafuta nawaona.
So in short you've invested for your kid and everything. Yani ile mahusiano ambayo hata kama mliachana ulisema, ah, mbona fresh tu, mtoto ni wangu, wacha nishughulikie, hata kama alikucheat na your best friend.
Ndio nilikuwa nimesema mtoto since ashakuja, wajua mtoto ni baraka pia. So nilikuwa nime make sure at least mtoto ajue presence ya babake, nisije nikamwacha pale nikaanza kuandikwa kwenye social media mimi ni deadbeat bro.
Ah, bro, lakini hiyo kitu inakuwa mbaya sana by the way.
Bana, inakuwa aibu ingine kubwa sana bro.
Anyway, so let us talk about now huyu mwanamke mwingine ambaye ulipata ulisema ulipata na kucheat au?
Yeah, nilikwambia nime track ile WhatsApp yake kama kwa najua. Nilikuwa nimekuja holiday Kenya na hiyo wakati venye tulikuwa naye pale Westlands Hotel. Nilikuwa nimeona zile movement zake. Unajua ukiona msichana pia waweza ona body language.
So bro, unasema movement zake zilikuwa mbaya ki plan.
Movement zake zilikuwa mbaya sana bro.
Okay, so mlijuanaje naye by the way?
So huyu msichana alinitext pale WhatsApp na akaanza kuni chat, tuna chat, lakini bado nilikuwa na ile uoga juu ya ile heartbreak ya baby mama.
Nikuulize, kwani that's the only lady ambaye ashakutext kwa maisha yako bro from nowhere?
Si wa kwanza, lakini kulingana na venye alikuwa ameinsist, nilikuwa na feel iko suspicious.
Oh, okay.
Nilikuwa na feel iko suspicious kidogo cause labda inaweza kuwa hata ni yule baby mama amemtuma kitu kama hiyo, yani kuwa na reason kusema kwamba mimi pia nimemove on haraka ama kitu kama hicho. So mimi nilikuwa nime keep guard sana kabisa, maanake mambo pia na wadada hiyo time nilikuwa na a very hard heartbreak bro. Ilikuwa uchungu sana, bado nilikuwa na hiyo heartbreak ya baby mama. So huyu msichana venye tulikuwa tuna chat naye nilimuelezea tu maybe labda kama inawezekana tukue marafiki. So tukakuwa marafiki for a while and in the process bro nikajisahau tena nikampenda.
Bro, walai. Hai mazee, lakini naelewa, najua ni hali ya maisha sometimes mazee, yani mahusiano wakati mwingine pia mimi nishaikuwa broken, mnajua vizuri sana.
Ni hali ya maisha manze.
Wakati mwingine unajisahau, unapata tu tena umeingia kwenye mahusiano, lakini pia it's part of life bro, na tunazidi kupambana.
Unajisahau bro. Yeah.
So the only thing you want is now ni vitu vyako vyote.
Saizi katika hiyo hii safari nimechukua bro, it's a very personal journey na I wouldn't love kuleta a lot of issues, but venye imefika ni kwamba huyu msichana hakuna mapenzi kati yetu. Yeye alikuwa na raha na ile pesa na lifestyle ambayo kwamba nimemweka ndio ilikuwa inamfanya ajifanye kwamba ananipenda, unaona? Yeah, that's the reason why I'm here. I just want my things back na nitumie daktari nizipate whichever means possible.
Oh, because I think bro, unajua at first ulikuwa unaogopa daktari, lakini daktari alipokusaidia at least now you have the confidence kuwa atakusaidia tena.
Ndio, daktari alinisaidia kupata shamba langu back and I really appreciated that effort. So this time round again I just have to use him na nione venye nitapata hizo vitu zangu, maanake hizo vitu zilikuwa zimenigharimu pesa nyingi sana
I know bro, I know mazee. Na vile wanaume wanapambana.
bana, kupambana bro.
Jamani, wanaume wanapambana sana kule nje kutafuta hela na mazee.
Marekani unapiga shifts kama tatu.
Mazee
Kulala ni masaa 2 umeamka.
Jamani. Anyway, so for now wacha tupambane tuone vile itakuwa, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu ameweza kusaidika, na hiyo ndio furaha yangu. For now what I say is bye bye till next time, ili tuweze kufuatilia kiundani, tuweze kujua ni vipi vipi mambo yatakuwa fresh barida.